Tumekuja, kuna uzito kwa maisha yetu, tunataka Yesu atusaidie ule uzito atuondolee. Ndio Mathayo 11:28 kinazungumza jambo hapo. 11:28 Matthew inasema nini? La mwingine angalie John 6:37. Tuko hapa na sababu, hatuko hapa bure. Na huwezi toka nyumbani bila chochote huja hapa tu. Umekuja hapa kwa sababu ya jambo fulani. Kuna jambo linaumiza roho yako. Kuna jambo unalitarajia. Kuna jambo unalitamani. Kuna jambo linasumbua, hata ukilala unapata unasumbukana. Hujatuliza moyo wako.
Matthew 11:28. Neno la Mungu lasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Sisi wote tuko hapa tumekuja kwake Yesu. Na tunasumbukana ndani ya maisha yetu. Tuna jambo linatusumbua roho zetu.
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kusumbukana unasumbukana mpaka kuna pahali umelemewa. Sasa kuna msiko fulani ambao umefanya roho yako imeinama ama imelemaa ama umejikwaza. Kuna majambo yale ambayo imefinya roho yako. Roho yako haina kupumua. Sasa umekuja Yesu akupumzishe. Amekubali kukusaidia ile mziko, ule ulemavu ambao uko nao, Yesu ako tayari kukusaidia kufanya nini? Kuupepa. Amen. John 6:37. Sisi wenye tuko hapa tuna shida fulani. Tuko hapa tunalo jambo fulani. Tuko hapa wazo fulani limetulemeza imani yetu kwake Mungu. Sasa tumekuja, amesema twende kwake. Sisi tumekuja ili Yesu atupumzishe, atusaidie kupepa. John 6:37.
Neno la Mungu lasema, wote anipao Baba watakuja kwangu.
Wote ambao Baba amempa Yesu watakuja kwake Yesu. Bwana Baba amempea mtoto wake sisi, na sisi lazima tuende kwa Yesu si wote.
Amen. Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Na kama utakuja kwa Yesu Kristo, anasema kwamba hata kutupa kamwe, atakupokea akukaribishe.
Amen.
Hata kufungia mlango, atakufungulia mlango.
Amen.